Lengo langu sasa, kama zitakuwa 6, nyie mchukue 3 ili muweze kufanya mambo yenu. Alafu na mimi nichukue 3 pia niweze kufanya mambo yangu. Unaonaje hilo mdogo wangu?
Umemaliza? Hivi kaka, una akili kweli wewe? Afu nilijua we mtu mzima, labda kwa kuwa sisi ni watoto utatusaidia, afu mwishoni unakuja kushauri pumba kama hizi. Sasa, yani umefikiria tukiuza kile kiwanja tunaenda kuishi wapi? Umeliwaza hilo lakini?
Kijana samani,
Bila samahani.
nina binti yangu hapo nyumbani, naishi naye leo siku ya tatu, haonekani kabisa. Anaitwa Nurat. Si utakuwa unamfahamu?
Ah, Nurati. Yule mwenye kisauti.
Haswa huyo huyo, hata hujakosea.
Ha! Unanidharau kiasi hiki?
Kaka, inawezekana ukawa ni mkubwa kiumri, ila kiakili bado ni mtoto mdogo.
Kumbuka mimi ni kaka yako na pia nimeachiwa usimamizi wa hii mirathi yote hii. Kwa hiyo nina maamuzi ya kufanya chochote pale nyumbani. Naomba unisikilize, kumbe unijue vizuri. Kinachofuata napauza pale na hakuna atakayeleta mdomo.
Sasa mama, usihangaike kumtafuta. Yule ni mtu mzima. Afu kiangalia wameshamtoa B. Wewe jiandae tu kuletewa taarifa, tuje tule nyama. Usinisahau mimi. Chuma hapa. Napenda sana kula nyama. Umesikia? Mimi nilikuwa nafikiria hata malaika kashuka. Kumbe mchawi huyu. Hichi kijiji vipi hichi? Sisi tumeshazeeka. Eti nishazeeka. Hivyo hivyo. Unasikia? Kilichokuleta nini hapa? Hebu niambie. Mwenyewe nishapinda, nitakupiga kichwa hapa.
Na ukisubutu kurudisha tena huu mdomo wako, nitaukata kata nikaulia kwenye kachumbali, mbwa wewe.
Wewe ni kaka yangu, lakini kwa hili kama ukitaka kujua upande wangu wa pili, uza kile kiwanja. Nahisi unaniona na tamba tamba hivi, unaniona kama vile mtoto mdogo, ila ukitaka kujua upande wangu wa pili, nakwambia uza hicho kiwanja.
Kwanza natanguliza samahani. Sikujua kama nitakuja nitoa haya maeneo. Namuulizia ndugu yangu.
Hivi kuna bango hapa limeandikwa uliza utaelekezwa, kuna mtu kapotea.
La hasha, sijamaanisha hivyo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kuna ndugu yangu nimepotezana naye. Ni mnene mnene, mweupe hivi, yaani tuseme maji ya kunde.
Hatujamuona. Wewe ondoka tu hapa, unatupotezea muda. Kwanza umenishtua nyonga yangu mimi hapa ishaisha. Unatafuta nini? Wewe nenda tu. Au ndio wale wale tu.
Pia niombe radhi kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri tu. Bila shaka wewe ni mzee Juma eh?
Mimi ndo mzee Juma. Kwani kuna shida?
Wewe unafanya nini hapa?
Hapana dada yangu, unavyoniona hivi, mimi hapa nimepotea. Kama ukinipa msaada wowote, mimi nitakushukuru sana.
Kwa majina naitwa Tembo Kila. Tumeifanya kazi yako na Lolo, lakini naona kama Lolo ananizungusha, ananiambia kwamba wewe hujampatia pesa.
Kuna ukweli ndani yake?
Mbona tumeshamalizana na Lolo? Maana baada ya tukio, kesho yake asubuhi alikuja kuchukua zile pesa kiasi cha milioni 5. Na isitoshe nilimuongezea 500,000 na kadai kuku wa kula. Mbona kuhusu hili swala tumeshamalizana na Lolo?
Kwa maana hiyo Lolo ananizunguka mimi, na nilimwambia mimi mshua anaumwa, nataka nipatie ile pesa nikamzingatie, halafu analeta uswahili. Sasa kwa kuwa umeshaniambia umeshampatia pesa, mimi nitajua nitaishi naye kisela.
Ah, mimi nadhani ni janja janja tu. We nenda kaonane naye, labda atakwambia ukweli. Ila mimi sina deni na Lolo. Tumeshamalizana kabisa mzee. Ah, hii ni last card. Nitakuwa nicheze game. Hapa sina pesa ya kuwalipa, na endapo nitapata pesa siwezi nikawalipa. Cha kufanya acha niwagombanishe, wagombane wao kwa wao. Ili ni game.
Ah, unataka msaada si ndio? Siku ile nilikuona kule nikakusamee, nikadhani ni mpitaji tu. Kumbe hili poli limekupendeza sana, si ndio? Unafahamu hili poli ni la nani? Sasa nataka nikupe msaada. Shikamoo kaka.
Marhaba, vipi hali?
Salama tu, za huko utokako.
Salama. Huyu dogo yuko wapi?
Jeje, unajua nilikuwa nakutafuta sana mwanangu, ulikuwa wapi?
Jeje? Kwa hiyo jina jingine unaitwa Jeje.
Tembo Kila. Ndio mimi ni Jeje. Tembo. Ile jina nilikwambia kwa sababu zilizonifanya niongee lile jina, niliwakuta mazingira sio, ndio maana niliamua kuwadanganya.
Aha. Kwa hiyo huyu ndo sisteri uliokuwa ukimtafuta.
Ah, Tifa kaenda mjini kupeleka mazao.
Okay. Aha. Na vipi kuhusu ule mpango? Ulimshirikisha?
Kaka, mpango gani tena? Si tuliongea ile siku tukamaliza.
Latifa mdogo wangu, hivi unafurahi haya maisha tunayoishi?
Kaka, nilikwambia kabisa kwa kwamba sitaki pauzwe hapa nyumbani. Mbona unakuwa king'ang'anizi sana kakaangu? Shida nini?
Unasemaje? Sasa nisikilize.
Usinitishe bana.
Nimeshasema ili shamba tunauza.
Nimeshasema hapa nyumbani hapauzwi.
Bila shaka ndo huyu.
Kwa hiyo tutaongozana naye au naye anapita hivi,
Huyu ni timu yetu tayari, tutaongozana naye tu.
au sio? Yeah. Basi haina shaka, ila hakikisha awe makini asije akatuangusha ujue.
Huyu ni jembe, hawezi kufelisha hata siku hii, hata siku moja.
Kwanza unaitwa nani?
Anaitwa Rozi
Basi hamna noma.
Shega.
Naona unacheza na mimi sasa. Unacheza na akili yangu. Sasa kuna mchongo niliofanya Kuna tajiri anatoka mjini kuja kuliona hili shamba. Ole wako uje uharibu huu mpango. Na mashahidi namba 1 utakuwa wewe.
Acha ujinga. Nani atakuwa mashahidi wako? Na nimeshasema hivi, utakavyomleta huyo sijui ndo nani wako mnunua shamba, utajua mwenyewe. Nimeshasema hapa nyumbani hapafanyaje? Hapauzwi.
Yaani nafanya ujinga
Nimeshasema unafanya upumbavu, na ukishajaribu kupauza hapa nyumbani, utajua upande wangu wa pili mimi nani. Si unanichukulia Latifa yule yule. Sasa utamjua Latifa mwingine ambaye sio mimi.
hivi, unajikuta nani?
Yule yule unayemjua wewe. Ulizani na kuogopa eh? Puuzi nini?
Nakupenda wewe, nakuhitaji wewe, nakupenda wewe.
Purchase your tracks today.
Mapenzi ya moyoni yanasomeka hadi machoni. Rafiki Simoni asikutege huyu shetani. Nitaleta ng'ombe kwa zizi, nipeleke Singida kwa bibi. Moyo nakirisha kukabidhi, usijali wendo mahabibi. Kupendana kuna raha yake, tunaenda na mme na mke.
Purchase your tracks today.
Ile ahadi usigeuke, uikumbuke, acha mabaya wayatamke, zetu na mabawa tuje yaruke, wenye wivu wafe wasifufuke, na maneno yao tuje
Purchase your tracks today.